Habari ndugu mtazamaji wa Iddy Mentor, na wasaa mwingine kukaribisha katika chaneli yangu. Nipo katika mafunzo ili mradi kuku wako wawe wa kisasa, wawe wakubwa, wakue kwa ukubwa ambao unahitajika. Cha kwanza kabla ya yote, kuku wako unapoamka asubuhi unatakiwa ufanye mazingira ya sehemu ambapo wanapoishi, ili mradi kuku wenyewe hata wakiwa wanazurura au bata wakiwa wanatembea wapate sehemu iliyokuwa huru. Hata kama bata mchafu, sio mazingira yanatakiwa ya chafu. Cha kwanza kabisa unatakiwa ufagie mazingira. Baada ya kufagia mazingira, uwe na muda maalum wa kuwatoa. Ya huo muda wa kuwatoa ili mradi ikuwezeshe wewe kama mfugaji upate wakati mzuri na wasaa wa kuwafanyia usafi na harakati nyingine katika nini mazingira ya ufugaji wako. Kama mimi hapa asubuhi naamka, lazima nifagie, niweke sawa. Kabla ya kuwafungulia naweka chakula. Umeona, naweka chakula katika vibobo vyao ambapo wakishatoka bandani wanajua sehemu gani ya kula, sababu kuku naye anauelewa, bata anauelewa. Akishajua sehemu hapa kila siku nakula, kwa kila anavyokuwa kila siku inapoenda, kwa atajua sehemu gani nikienda pale nakuwa. Pia kabla ya yote usisahau kusubscribe kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zangu. Nakuja kwenye bata wadogo asubuhi, kabla ya yote inatakiwa uwatazame bandani mwao kama kuna mgonjwa au na nani. Cha pili, chukua kibobo chake cha chakula uweke starter. Starter kama mimi ninavyoweka hapa starter, ninavyoweka starter pale, nikirudisha bandani pale kwa bata wanakuwa tayari wadogo wanakuwa na starter yao, kuku wadogo wanakuwa na starter yao, na bata wengine na kuku wengine itafika time ya wao kukaa sehemu yao ya chakula. Umeona kama bata wadogo hapa nawawekea chakula cha starter ndani ya banda lao kwa ajili ya wao wenyewe, wanajua kabisa si muda huu ni muda wa kula, muda huu ni muda wa nini. Juu huku banda la juu kabisa nina kuku mmoja mwenye vitoto 8, chini na bata wenye vitoto 12. Kwa hiyo juu huku nachukua na nachukua pumba namwekea mama mtu, nachukua starter nawekea watoto, ili mradi wasiingiliane katika vyakula. Umeona? Kwa hiyo mama mtu juu kule anakula. Baada ya hapo mazingira yakishakuwa sawa, nikishaweka chakula kila sehemu, naangalia wapi kuna maji, wapi hakuna maji. Nachukua sasa vibakuli vya maji, naenda sehemu husika yenye maji na mimina maji. Pia usisahau kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, imeandikwa official Iddy Mentor, ukurasa wangu wa TikTok Iddy Mentor, hapa YouTube naitumia kama Iddy Mentor. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kwenda kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram na TikTok. Baada ya hapo nachukua vyakula vyangu naenda nafungulia bata wangu wakubwa na kuku wakubwa. Hapa ukishafanya mchezo huu wa kila siku, umeona bata na kuku wanaenda, wanajua kabisa sehemu yao ipi, ukienda wanakula ili mradi wa nini. Umeona bata wote, kuku wote wakishatoka wanajua kabisa niende wapi nile. Umeelewa? Usikae mbali, sijamaliza kabisa. Kwa nina kuku na bata wasiopungua 250. Mabanda mengine yapo. Kuku na bata wasiopungua 250. Nyuma ya banda hili kuna mabanda mengine ya kuku na bata. Na kuonesha mazingira ili mradi ili ufuge kuku wako wawe wakubwa, wanenepe, wawe kama chotara. Wanatakiwa ufuge design ya namna hii. Kuku anatakiwa si kila muda atembee. Kuku wangu wanafunguliwa, wanakula, wanafungiwa tena bandani. Umeona mazingira hayo ni mazingira hayo ya kuku. Mazingira ya kuku na bata sehemu wanakula bata hawa wakubwa na kuku pale na banda nyuma na mabanda ya kuku na bata wanaotaga na kulalia. Kwa hiyo hapa kila siku ya Mungu lazima Vitu vyote vikae sawa. Hii ni banda ambapo bata hawalalii wala kuku hawalalii. Hivi ni vifaranga vya bata ambavyo kila siku napo lazima nifanyie usafi. Kwa juu na vifaranga vya kuku ambaye na vifaranga vya kuku kishingo. Baada ya vifaranga vya kuku kishingo, nyuma ya banda na vifaranga vya kanga na mbuzi wadogo na wengineo. Usisahau kusubscribe kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii, kulike na kucomment, kwenda kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, TikTok na Facebook. Asante, thank you.